Faida sana kwa maneno yao kule kwenye dua, lakini hasa ada. Sasa ukiacha ada ukaweza kaingia hili na lile, au pia wenzetu wengine ambao hawajapata dawa zile kule ikawa wakaondoka vibaya. Kwa hiyo tuwaombe mashehe tu juu ya kwamba wamechoka, walikuwa wanatuambia, lakini tuwaombe waendelee tena kutupa nasaha. Sheikh Yusuf, fatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Walhamdu daiman lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, lau isingekuwa ni maneno haya, wa innaka idh ma ta'ti ma anta amir tulfi man iyyahu ta'muru atia, kwamba na hakika wewe wakati utakapokuwa unatekeleza yale unayoyaamrisha, ikiwa tabia ni hiyo kwamba ukiamrisha, ukiongoza na wewe unatekeleza, tulfi man iyyahu ta'muru atia, utamkuta siku zote yule unayemwamrisha ni mwenye kutekeleza. Lau isingelikuwa ni maneno hayo na aya ya Mwenyezi Mungu kwamba ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum, muamrisha watu mema na mnajisahau nyinyi wenyewe. Mwisho, afala taqilun, hivi mnafikiri kweli nyinyi vizuri, mna akili kweli kweli nyinyi? Isingekuwa ni maneno ambayo yako ya sampuli hiyo kusema mbele za watu, isingekuwa ni jambo kubwa, wala lisingekuwa ni jambo linalotia hofu. Lakini mimi naisemea kwa dhati ya nafsi yangu kwamba kuzungumza ni jambo la nitia hofu sana, kwa sababu inakutuma kwamba na wewe unaizungumza uwe mtekelezaji wa hayo unayozungumza. Tunaomba sana mtuombee Mungu, Mwenyezi Mungu atufanye tuwe hivyo na atuzidishie kuwa hivyo. Khutba yazungumzia sana kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama mlikuwa hadhir, hadithi iliyozungumzwa katika khutba ni ile inayosema kharajtu min nikah, mimi nimetoka kwenye ndoa. Mtume anasema walam akhruj min sifahi, sikutoka kwenye zina. Milladun Adam, kutokea kwa Adam, kuanzia huko uzazi wangu ulipoanza kwa Adam, ila awaladani abi wa ummi, mpaka aliponizaa mimi baba yangu na mama yangu. Walam yusibni shay'un min sifahin, na hakijanipata mimi kitu chochote katika zina.
Allahumma salli wa sallim.
Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitangaza nasabu yake bila kuficha chochote, na anaitangaza kwamba Ni nasab iliyokuwa tahara, akitangaza kuanzia baba yake upande wa kuanzia baba yake, mama yake na uzazi wa baba yake na uzazi wa mama yake, uende hivyo hivyo mpaka umkute mtu wa kwanza. Hakuna mzee wake hata mmoja ambaye amewahi kufanya zina. Sasa hili tu la kuonyesha huyu bwana mkubwa alikuwa tahara kiasi gani na Mwenyezi Mungu alihifadhi nasabu yake kiasi gani. Na ni vizuri tangazo hilo ulijue, na ni moja katika CV ya Mtume Muhammad. Kitaka kujua CV ya Mtume Muhammad, na ndio CV nzuri, ni kwamba hakuna mzee wake hata mmoja ambaye amewahi kufanya zina, sallallahu alayhi wasallam. Kuona hili lisiotoke bure, kauli hii watu waizoee, waihifadhi, wajue. Barzanji akatoa mchango kwenye kitabu chake akasema,
Hafidha lilahu karamatan li Muhammadin abaahu lamjada saunan lismihi taraku sifaha falam yusibhum arun min adama wa ila abihi wa ummihi.
Ni hadithi hiyo, tena ni sahihi, si haya maneno ya Barzanji kwamba ni hadithi, lakini anaifafanua tu ile hadithi kwamba mimi nimetokana na nikah, ndoa, sijatokana na zina mimi, kutokea huyo Adam mpaka aliponizaa baba yangu na mama yangu. Ndio hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abaahul amjada, ni abaahul amjada sauna lismi, kwamba Mwenyezi Mungu alihifadhi kwa ajili ya kumtukuza Mtume Muhammad. Yani hali ya kuhifadhi huko, lengo kubwa nini? Kumtukuza Mtume Muhammad. Alihifadhi baba zake wote watukufu, wazee wake wote watukufu, kutokea Adam, anatuambia Barzanji, mpaka alipozaliwa na baba yake na mama yake. Tunajifunza nini sisi kwenye ulimwengu wa sasa? Uzazi wa Mtume Muhammad, kuzaliwa Mtume Muhammad, kuna tusomesha nini watu wa sasa katika ulimwengu wa sasa? Yako masomo mengi. Maneno kama hayo ya Mtume Muhammad yalipelekea kusachi na watu kufanya tafiti ya kazi waliofanya wazee wa Mtume Muhammad katika hii dunia. Wameacha kitu wazungu wanaita legacy, kitu ambacho ni manufaa kwa nyumati zote, na wakienda na mtindo huo watu watafanikiwa sana. Kwa mfano, Kuswayi ambaye ni babu yake, babu wanne wa Mtume Muhammad, ni Qusay bin Kilab. Qusay alimzaa Abdu Manafi, ni Abdu Manafi bin Qusay. Lakini Qusay kaka yake ni Zuhra. Huyu Zuhra ni babu wa pili wa Mtume upande wa mama. Ni babu wa tatu wa Mtume upande wa mama, Zuhra. Qusay ni babu wa nne wa Mtume upande wa baba. Hawa baba yao ni huyo mmoja, ni Mzee Kilab, babu wa tano wa Mtume Muhammad. Qusay ibn Kilab na Zuhrat bin Kilab.
Wote walizaa mtoto, watoto. Kuswai mtoto wake akamuita Abdu Manafi, na huyu Zuhura akamuita Abdu Manafi. Abdu Manafi akamzaa Hashim, Hashim akamzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Mtume Muhammad. Lakini wazee hawa walipokutana hapa kwa Kilab, Qusay na Zuhura, Qusay katika historia amefanya mambo makubwa mno ambayo hamithiliki kwenye historia kwa ujumla wake wote. Moja ya jambo alilofanya nikwambie, twathubutu kusema muassis wa fikra ya bunge ni babu yake Mtume Muhammad. Waweza kusema hivyo. Yeye ndo alianzisha bunge ambayo inaitwa Darun Nadwa. Darun Nadwa ukisoma Ar-Rahiq al-Makhtum anatuambia kwamba ni kama bunge letu hili tulokuwa nalo, mabunge mifumo yake ni kama bunge lilokuwamo sasa hivi. Darun Nadwa ilianzishwa mwaka 460 na Qusay babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bunge hili limeanzishwa mwaka 1205 na Waingereza huko, japo wengine wanasema ilianzishwa mwaka 960 na 30, hata 930, lakini lile bunge la mwanzo kabisa kwa utaratibu wa bunge ni ilianzishwa mwaka 460, 930 na 460 ni zaidi ya miaka 400 na kitu, ndivyo sivyo? Ndio maana tunasema muasisi wa fikra ya bunge ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni moja ya legacy aliyoachia dunia. Watu wakaona kuwa na kitu kama kile, na lile bunge ambalo ni Daru Nadwa, namna yake ya kupata wawakilishi ilikuwa si kila mtu tu anagombania kugombea, hapana, isipokuwa ni wazee wenye busara kubwa katika kila mahala katika mji wa Maka, maana ilikuwa ni bunge la Maka lile. Wale wenye busara ya kila namna, kila mmoja alikuwa anafanya kazi ya kumteua kijana ambaye ana akili, anaambiwa ana busara au ana akili kuliko kijana mwingine yoyote katika eneo lile. Hao na awe na miaka kama 30 hivi. Hao ndo wanaoteuliwa, wanaingia Daru Nadwa. Kazi yao ni kuwakilisha watu wote, mawazo ya watu wote, na kushauriana namna ya kutengeneza nchi yao. Si bunge sasa hilo? Kazi yao kubwa ilikuwa ni mashauri, kushauri namna kutengeneza nchi yao. Kwa hiyo hapo utasema kwamba moja ya kitu tunachojifunza kutoka kwa wazee wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba ni wazee ambao waliacha legacy, jambo ambalo wanatajwa mpaka mwisho wa dunia, kwamba wameiachia dunia hii fikra ambayo bila shaka imeonekana ni nzuri kwa wasiokuwa watu wa Mtume Muhammad, wakaichukua na inasaidia ulimwengu mpaka hivi sasa. Manake muasisi sasa ni uasisi wa bunge umetokana na damu ya Mtume Muhammad. Hao ambao ni hafidha ilahu karamatan li Muhammadin, hao abaahul amjada, wazee wake watukufu, lakini lengo sauna lismi, Kuchunga hadhi ya jina la Mtume Muhammad. Hapa tupatazame kwamba nasab ya Mtume Muhammad inatufundisha kwamba kuchafuka kwa nasabu yako kwasababisha kuchafuka jina lako. Twaona kwamba baadhi ya watu wakitaka kuoa lazima akague. Mtu makini anakagua, si ndivyo? Naingia ukoo gani? Kuna koo ambazo zinatukanika, wale washenzi sana wale, usioe pale, washenzi wakubwa wale. Ni kwamba ni jina la tukanwa la huyo anayetaka kuolewa au huyo anayetaka kuoa, kwamba familia ile haifai, wazee wake walikuwa washenzi washenzi, babu yake alikuwa hivi, babu hivi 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 hivi. Lakini Mtume ni kinyume, hafidha lilahu karamata li Muhammadin abaahu lamjada sauna lismi, kwa ajili ya kulichunga lile jina la Mtume. Lakini kwa nini zina? Sababu kwa nini wachungwe na zina, wahifadhiwe na zina wazee wote wa Mtume Muhammad? Ni aibu iliyokuwa kubwa zina. Yurithu lfaqra, azina yurithu lfaqra, zina yaleta ufukara. Mara nyingi mtu ukimpa hadithi ya bwana, tunaona wazinifu wangapi, matajiri wakubwa tu. Unajua ndugu zangu, kuna utajiri wa mali, kuna utajiri wa imani, kuna utajiri wa akili, kuna utajiri kuna utajiri wa afya. Utajiri wa mwisho katika aina zote za utajiri, ndugu zangu, ni utajiri wa mali. Ndio maana huitoi afya kwa ajili ya upate mali, unatoa mali ili upate afya. Ndivyo sivyo? Hutoi afya yako ili upate mali kama una akili. Lakini mwingine anaweza akaambiwa, bwana, utapata bilioni 200 ukikubali kutolewa figo zako zote. Anakubali. Maanake kila unavyo, hii dunia ina mtihani. Unajua dunia kama umeisoma vizuri, kila inavyozidi kuingia ndani ya moyo ndivyo inavyokuwa inavyopunguza akili. Wewe chunguza. Yaweza kufikia mahala kaambiwa, bwana, ili upate pesa nyingi sana na mabilioni ya pesa, mtoe mtoto wako kafara. Si watu walikuwa wanawakata watoto wao ambao ni albino mikono ili wapate pesa. Sasa si kwamba yale mapenzi ya dunia na kupunguza akili, itafikia mahala sasa ili upate mabilioni ya pesa we hutopata shida hata kidogo, ukatwe kichwa chako, kuna mtu atakubali? Sasa utajiri mzuri ndugu zangu ni utajiri wa imani, ndio utajiri nambari moja. Utajiri ambao dunia inavyokuwa ni fukara wa iman, ndio unaiona dunia kama hivi ilivyo sasa. Sasa hivi huko walianza Wamarekani, si ni Wamarekani, wametengeneza binti. Siku hizi dunia watu walivyoendelea na akili zinavyozidi kupunguzwa, siku hizi kuna binti katengenezwa. Huyo binti kwanza mrembo, hata nikisema mrembo unakosea, anakuwaje mrembo na sio mtu? Lakini unazungumza naye, tuambie hali yako, asa salama, umeamkaje? Umeamka vizuri, hakuna neno. Na anakuambia karibu, anaweza kutengea. Naambiwa tajiri nambari moja duniani amemuoa huyo binti. Lakini muulize swali lolote katika dunia atakujibu lolote. Anaitwa Sofia. Anaitwa Sofia. China si unajua anapenda kushindana. Nao wamejibu hata miezi mitatu haijapita minne wametoa kwa anaitwa Hur.
Huyo ni mrembo zaidi, huyo unaweza ukamtuma jikoni akaenda akapika, akakuletea, akakaribisha, akakutandikia kitanda, mwambia karibu lala, lakini robot ni robot. Dunia imefika hapo. Huu jamani, huu si ufukara, huu ni ufukara wa akili, ufukara wa iman. Jambo la kwanza kabisa linaloathiri akili, linaloleta ufukara wa akili ni ufukara wa iman. Watu wanapokosa imani, akili zinapunguzwa. Na nadhani ndio ile kitu wanaoita New World Order, mpango wa kupunguza watu duniani. Wanapunguza vipi? Tunatengenezewa sasa madoli, lakini ukiliona ni mtu kweli anatembea, ni mpaka uambiwe huyu bwana sio. Hivi majuzi hivi wameenda wamechukua hizi nini, eyeball, elmuqla, nembo ya jicho hii, mboni ya jicho, wanazipiga picha zinachukua na nini na nini. Watu wengi taifa moja hivi wanasema hiyo watafanya karibia sehemu yote duniani, kwa sababu wana wasiwasi hawa watu wa fani hizo, wana wasiwasi kwamba itafikia mahala itakuwa ni tabu kumtofautisha roboti na binadamu wa kawaida. Ina maana sasa maroboti yatajaa sana huko, eh? Dunia inakwenda wapi? Hapo Mtume Muhammad akatuambia azina yurithul faqra, zina inaleta ufukara. Ufukara mkubwa zaidi ni ufukara wa iman, kisha ufukara wa akili, kisha ufukara wa afya njema, kisha ndio ije huu ufukara wa mwisho ambao ni ufukara wa mali. Unaweza bila mali ukaishi, si watu hawana mali wanaishi, lakini waonaje ni kwamba wewe una mali nyingi lakini afya yako ni mbaya kuliko kiasi. Kupumua kwako ni gesi, kula kwako ni mpira, kujisaidia ni mpira. Waonaje ukiambiwa mali zote za ulimwengu huu za kwako zitoe, ili usijisaidie tena kwa mpira, wala usile kwa mpira, na usipumue kwa mpira? Watu siongetoa. Kwa hiyo azina yurithul faqra, zina aleta ufukara. Hatukuambiwa ni ufukara gani, usikimbilie ufukara wa mali, ni ufukara baya zaidi wa mali ambao ni ufukara wa imani. Mtume Muhammad wazee wake wote Mwenyezi Mungu akawahifadhi na sifahul jahiliya, na ile zina ya wakati wa ujahilia. Hakuna mzee wa Mtume ambaye alikuwa mzinifu. Imetajwa hiyo kwa sababu zina ndio inaoharibu ulimwengu. Kisikia ulimwengu watu wanauana, 90% watu wanauana kwa sababu ya mapenzi. Zina, ndugu zangu, Mungu akaharamisha. Na zina ndio inayoua, ndio inauma kuliko kitu kingine chochote. Binti yako ukijua fulani ndo anayemfanya vibaya binti yako, au ndo anayemfanya vibaya mkeo, alafu ukawa unacheka unasema haina neno, tutakuona wewe ndo una neno. Una shida, si ajabu ufukara ushaingia kichwani. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwahifadhi wazee wa Mtume na zina. Ni tangazo kubwa kwa uzao wa Mtume Muhammad. Twajifunza nini kwa kuzaliwa Mtume? Kwa kuangalia wazee wa Mtume tuacheni legacy. Huyu Kuswai, babu wa nne wa Mtume Muhammad, ndiye ambaye aliyegawia, huwa jina lake anaitwa kule kwenye Barzanji ameitwa Mujammiun. Mujammiun, eh? Lakini tuambiwe jina lake sio Mujammiun, ni Yazid.
Jina lake haswa ni Yazid. Mujammi'un ni jina la kazi kubwa aliyoifanya babu yake Mtume Muhammad. Huyu Qusay kafanya nini alipopata ufalme wa Maka? Pale walipoondoa Bani Khuzaa nadhani, akapata ufalme wa Maka, manake Maka ilikuwa chini ya Jurhum. Kisha Bani Khuzaa wale alipoondoa akapata ufalme wa Maka, jambo la kwanza alilofanya ni kuwakusanya Makuraishi popote duniani walipo, wakusanywe wawekwe pale Maka. Jambo la kwanza hilo. Kwa kufanikiwa hilo, wakampachika jina wakamuita Mujammiun. Pale nani Abdumanafi bin Qusayin wasmuhu Mujammiun wasummiya biQusayin litakaswihi fi biladi Qudaati alqasiya, kwa sababu huyu ameitwa Qusay kwa sababu ya kupelekwa kukaa kwake mbali katika miji ya mbali ya Bani Qudhaa. Watu wa Bani Qudhaa ni watu wa Yaman ya ndani kabisa, tena huko masharifi Sham, wengine wako masharifi Sham. Sasa mama yake ambayo ni Fatuma binti Saadi alipokufa Kilab, Qusay ni mtoto mdogo wa miaka 2, alikuja akaolewa na Rabiu ibn Haram. Rabiu ibn Haram akaishi na mama yake mbali kabisa huko ndani, huko kwa Bani Qudhaa huko, kuishi huko mbali huko ndio huko anaitwa kwamba ni Qusay. Sasa litakaswihi fi biladi Qudaati alqasiya. Baadaye akaja akamuoa Hubba binti Hulail ambaye ni mtoto sasa wa mfalme wa Maka. Mwisho akaja akapata ufalme wa Maka. Jambo kubwa ambalo tusomesha katika uzao wa mababu wa Mtume Muhammad, tuendapo na hiyo hadithi, ni kwamba ameitwa Mujammiun kwa sababu ya kuwakusanya ndugu zake wote Makuraishi, akaweka mahala pamoja. Huu uzao wa Mtume mpaka hapo unakufundisha nini? Unakufundisha yale mara nyingi tunayomuona mzee wetu hapa, kiongozi wetu anayoyafanya Sheikh Samir, namna anavyojali wale ndugu kwa karibu, hata jambo dogo kiasi gani utamkuta yupo. Ni kwamba hivyo ndivyo tunavyotakiwa Waislamu, kwamba huyu ndugu ni Arrahimu. Huu mfuko wa uzazi umeitwa Arrahimu, umetokana na jina la Arrahman. Mwenyezi Mungu anasema hili fuko la uzazi ni Arrahim. Hii Arrahim imechukuliwa kutoka kwenye jina Arrahman. Asema atakayemuunga man wasalahu wasaltuhu, atakayemuunga ndugu yake na mimi nitamuunga. Waman qata'ahu qata'tuhu, na atakayemkata na mimi nitamkata. Wazee wa Mtume Muhammad wakayafuata maneno ya Mtume kabla hata Mtume hajazaliwa. Huyu Qusay akafanya kazi ya kuwakusanya Makuraishi wale Makuraishi. La pili alilofanya ni kugawanya ardhi kwa kila mtu katika wale Makuraishi, kwamba nyinyi Banu Saham mtakuwa pale, Bani Makhzum mkae kule, Bani Hashim huko Tihama, Banu Kalbi mtakuwa pale, Bani Muttalib kule. Almuradi yale hawa Makuraishi ni makabila 12, ni koo 12 Makuraishi wote ardhi zao waligawiwa na mtu huyo, akaitwa Mujammiu kwa kufanikiwa kuwakusanya Makuraishi kuwa katika hali moja. Hii ni legacy aliyoiacha mpaka leo. Makuraishi Mpaka leo Waarabu wanakuwa ni kitu hiki kimoja. Ni kazi aliyoifanya yule mzee, kaiachia dunia. Lakini babu yake ambaye ni kila mwanaye ambaye ni Hashim, yeye alikuwa na uchumi mzuri. Huyu na alikuwa mkarimu. Ile Hashim pia sio jina lake. Hashim sio jina lake. Ile Hashim ni jina la tabia yake ya ukarimu. Ilikuwa ye kazi yake ni kugawanya mikate, anaichanganya na nyama, alafu anagaia watu masikini. Wakamuita Hashim kwa namna hiyo. Mpaka ndege ilikuwa anapanda juu ya mlima anawakirimu mpaka ndege. Akaona hii watu kuwapa chakula hii kila siku hii haiwezekani, akawapa mtaji Makuraishi. Ule mtaji aliowapa, maana ndio capital hiyo, mtaji aliowapa akawaanzishia misafara ya biashara inaitwa Rihlat Ashitai Wasaifi, msafara wa kusi na kaskazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhika na kazi ya babu yake Mtume Muhammad, akaitaja liilafi Quraishi ilafihim rihlata shitai wasaifi, kwa ajili ya kuzoea kwao Makuraishi. Yule Ibn Kathir ya tafsiri hapo, kwa ajili ya kuunganisha kwao Makuraishi, kwa ajili ya kuunganisha Makuraishi, kuunganisha kwa rihlata shitai wasaifi, msafara wa kusi na kaskazi. Na ndio kanuni zote za uchumi duniani, lazima uwe na capital. Mambo matatu ndio muhimu zaidi. Capital ni mtaji, Hashim katoa. Land, ardhi, lazima uwe na ardhi. Ukitaka maendeleo lazima uwe na ardhi, ni kanuni za uchumi. Land, ardhi, babu yake wa nne Mtume Muhammad katoa. Ya tatu, lazima uwe na human resource, watu. Nitawapataje hawa watu? Ni wakusanye. Kuwakusanya tu alafu hawana chochote, hawana hela, uchumi sio mzuri. Babu yake akafanya jambo la kuwawezesha kiuchumi. Wazee hawa Mtume Muhammad wanatufundisha Waislamu kwamba usibadilishane ardhi na pikipiki. Wabadilishana ardhi na pikipiki, na we hutumii viloba. Maana viloba yule kichwa kimevurugika. Mtu wa busara kabisa wabadilishana ardhi na pikipiki, bodaboda, alafu pewe mtu unampa ardhi. Sio utaratibu wa Kiislamu. Ardhi ni jambo kubwa katika Uislamu. Hata yule Rabiu bin Anas wakati anaoa kwenye harusi yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zawadi aliyompa ni shamba lake ambalo linapakana na Saidina Abubakar. Mtume mwenyewe alikuwa na mashamba, ni kuonyesha ardhi ni jambo kubwa. Unagawanya ardhi na pikipiki, mnabadilishana. Sasa uzao wa Mtume Muhammad, moja ya jambo kubwa ndugu zangu naotufundisha, tukiishi kwa kuwafuata hawa wazee wa Mtume, ile nasabu ya Mtume ina ujumbe mkubwa. Ukiishi nayo maana yake wacha legacy. Usikubali kufa kibudu. Usikubali kufa kibudu. Unajua kufa kibudu ni kama mbwa akifa, sanakuwa kero, kamfukieni yule mbwa amekufa kibudu yule. Kafa kibudu na kazikwa kibudu. Maana kafa kibudu hana wa kumthamini na kazikwa hana wa kumthamini. Binadamu ukiishi hujaacha alama yoyote, umekufa kibudu.
Na si mwenendo wa nasabu ya Mtume Muhammad, sio mwenendo wa uzao wa Mtume Muhammad. Mwaka 412 babu yake Kuswai huyu anaitwa Kilab ndiye aliyeanzisha kalenda hii. Kalenda tunaotumia kalenda majina haya, maana yake hii Muharram ilikuwa inaitwa Mu'tamir, na kila mmoja alikuwa anatoa majina yake. Mwaka 412 akaitisha mkutano. Ule mkutano lengo lake kubwa ni tauhidu asma'il arab, kufanya majina ya tauhidu asma'i shuhuri al-arab, kufanya majina ya Waarabu yawe ya aina moja na Waarabu wote wafuate katika dunia. Ikaitwa ile Muharram, hii ikaitwa Safar. Rabiul Awwal ilikuwa inaitwa Rabiul Awwal, ilikuwa inaitwa Wabsan. Rabiul Thani ilikuwa inaitwa Mu'tamar ni hii nini Muharram, Wabsani ni Safar, Khawan ni Rabiul Awwal mfungo 6 kwa inaitwa Khawani au kuitwa Khawan. Lakini kila mmoja alikuwa analeta majina yake kulingana na mambo yanayotokea wakati ule. Aliyetualetea majina haya mpaka Mtume Muhammad akawa pia anayatumia majina hayo kabla ya hijra. Maana Mtume hijra haya majina baadaye amekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa baada ya miaka 5. Sayyidina Umar bin Khattab ndio ametuwekea hii kalenda ya Kiislamu tuliokuwa nayo. Lakini wale haya majina ya miezi, haya majina 12 haya, kila mwezi una jina lake, ni legacy. Mabwana, ni legacy. Ni kitu ambacho amekiacha babu wa tano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu kuwa na kalenda yao ni mchango wa uzazi wa Mtume Muhammad. Ndio sababu tuwataja nasabu ya Mtume, watu wameiweka kichwani nasabu yote ya Mtume mpaka Adinani, ambao mpaka Adinani ndio nasabu ambao ni mutafakun alayh, inayokubalika. Kana sallallahu alayhi wasallam yantasib fa idha balagha ila Adinana amsaka wa qal kadhaba an-nassabun. Kwamba Mtume Muhammad alikuwa akiitaja nasabu yake, anapofika kwa Adinani anasema wamesema urongo nani? Watu wa nasab. Maanake watakaoendelea huko watazusha majina, watayavuruga. Mwisho ilikuwa anafikia kwa Adinani na maneno yake la tarfauni fauka Adinana, msinyanyue nasabu yangu zaidi ya Adinani. Maana ndio maana inaitwa mutafakun alayhi, la tarfauni fauka Adinani. Warafuuhu, akasema yule Barzanji, warafuuhu ila al-Khalili Ibrahima amsaka anhu shari'u wa abah. Na kuinyanyua ile nasabu ya mtume au kumnyanyua mtume kinasab mpaka kwa Ibrahim, ameizuia hiyo mweka sheria ambaye ni Mtume Muhammad, na amelichukia hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam nasabu yake afika mpaka kwa Adinani. Hii nasabu hii tukarahisishiwa, ikawa ni wa ba'du fa aqul huwa sayyiduna Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wasmu Shaybatul Hamd humidat khisaluhu saniya, mpaka mwisho. Mpaka yule Abdul Muttalib anaambiwa wasmuhu Shayba, huyu jina lake ilikuwa inaitwa Shaiba. Humidat khisaluhu sania. Kwa nini ameitwa Shaiba? Kwa nini aitwa Shaiba? Kwa sababu alizaliwa akiwa na mvi moja. Unajua wazee wa zamani walikuwa na akili nyingi, haoni jambo lisilo la kawaida alafu akapuuza. Kazaliwa na mvi moja, kabidi kupelekwa kwa hukama. Wale hukama watu wa hikma, mbia huyu humidat khisaluhu sania, Aitwe sasa Shaibatul Hamdi. Maelezo haya yarejee vizuri kwenye Raudhul Unuf, tafsiri ya Sera ibn Hisham. Asema huyu sasa ni Shaibatul Hamdi. Kwa nini Shaibatul Hamdi? Kwa sababu humidati khisaluhu sania, mambo yake yatasifika. Kwa hiyo ikawa anasema kwamba huyu Abdul Muttalib, huyu Shaiba huyu atatangaa sana katika dunia, atasifika sana, na kama siye kusifika basi katika uzao wake atazaliwa mwenye kusifika sana, wale hukama. Ndo kamwita Shaibatul Hamd. Sasa Abdul Muttalib imekujaje? Yule alizaliwa Madina, babu wa tatu, babu wa pili wa Mtume Muhammad, au babu wa kwanza. Abdul Muttalib kazaliwa Madina. Mama yake ni Salma binti Amru, ni mtu wa Madina, ni Bani Najjar. Kuzaliwa kule, alipofika umri wa miaka 6 hivi 7, Muttalib ambaye ni baba yake ni ndugu yake Hashim. Hashim ndo anayemzaa Abdul Muttalib. Muttalib ni ndugu yake Hashim. Alikwenda Madina kumchukua huyu Shaiba. Nuru ilikuwa inawaka kwenye uso wake. Yule Abdul Muttalib nuru inawaka, anawaka nuru ya ajabu kabisa. Na kafika wakati wa usiku watu wanashangaa kwamba huyu Muttalib kaja na mtoto wa ajabu kabisa, lakini namna alivyovaa nguo zimechakaa, tunavyoambiwa katika sera, nguo zilivyochakaa, wakasema ya Hasana Abdul Muttalib, ni uzuri ulioje wa mtumwa wa Muttalib. Wakajua huyu ni mtumwa wa Muttalib, kumbe ni mwanaye. Jina likatangaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, lakini hilo halina neno sana la muhimu sana. Tuwekeni legacy, weka alama katika dunia. Ukifa huku nyuma, namalizia huku nyuma, we ukifa tukutaje kwa lipi? Katika sahabiyati haula rasuli nilisoma maneno mazuri, ngoja tuchangie. Sema inna thanaa la yuktasabu bilmali, zile sifa za hakika kabisa zile, kama ukisikia fulani, si Sheikh Muhammad bin Ayub, si kina Imam Shafi huko, kina Ahmad bin Hanbal, si Sheikh nani, si Sheikh nani, hizo sifa za kweli hizo, la yuktasabu bilmali, hazichumwi kwa mali. Wa innama bima taraka al-insanu fi dunyahu, hakika si vinginevyo ni kwa kile alichokiacha mwanadamu katika dunia yake. Yajri ujuruha madadahar, harufu yake inaendelea milele. Maneno aliyoyasema ni kwamba huyo mwenye sifa za kweli, tanashul qulub tanashul ahyau bidhikrihi, waliokuwa hai maisha yao yanaboreka kwa kumtaja.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Kuna watu wakitajwa maisha yanakwenda vizuri na wamekufa.
Allahu
Imam Shafi akitajwa ile historia yake, namna alivyoishi, namna alivyoamiliana na watu, maisha yako yanakuwa mazuri, na nafsi zinatakashika kwa kutajwa. Watataadha aluqulu bisairihi, na akili zinapata lishe kwa mwenendo wake. Ndio maana watu wanakusanyika wakamtaja Mtume Muhammad, kwa sababu kwa kutajwa mwenendo wa Mtume Muhammad, maisha ya Mtume Muhammad, nyoyo zinahuika, nafsi zinasafishika, akili zinapata rutba. Kwa ndugu zangu, tusikubali kufa kibudu.
Allah.
Wacha alama katika dunia, hata ndogo, na alama kubwa. Kama huwezi kabisa, huna cha kufanya juu, alama kubwa ni kuishi vizuri, na si kuishi vizuri ndani ya nyumba yako.
Jitahidi upenye mpaka uishi ndani ya moyo wa mtu, ishi ndani ya nyoyo za watu.
Allah.
Ishi ndani ya nyoyo za watu, utanufaika katika dunia na akhera. Umekufa, watu watahangaika kukuombea Mungu. Katika hili Ibn Batuta alipokufa, yeye anasema idha mitu la tatlubuni fil maqbara, mimi nitakapokufa msinitafute makaburini. Lastu aishan fiha, sikuwa mimi ni mwenye kuishi huko makaburini. Walakin utlubuni fi qulubi nnas, lakini nitafuteni ndani ya nyoyo za watu. Asema siku zote mimi nilikuwa naishi ndani ya nyoyo za watu, sijaacha kuishi ndani ya nyoyo za watu. Mababu wa Mtume Muhammad, uzazi wa Mtume Muhammad unatufundisha jambo. Mtume hakutokana na sifa na zina. Wakati Mtume anazaliwa, kipindi kile kulikuwa na zina mbaya mno, ambayo naona imejirudia sasa hivi. Kuna zina ilikuwa inaitwa al-istibdha. Al-istibdha ni zina ambayo wanakubaliana mke na mume. Zinifu ndio maana nasema akili inakuwa si vipi. Mke na mume wanakubaliana kwamba bwana, nyinyi kwenu huko kuna mtukufu hata mmoja? Sasa hakuna. Hana wewe kwenu? Akikagua wazee huko hatuna. Sasa bwana, nenda kwa fulani, ule ukoo mtukufu ule. Amtuma mkewe, nenda kwa fulani ukamtake akuingilie, tupate mtu ambaye najiba, tupate na sisi katukufu tukufu huku. Kulikuwa na zina namna hiyo, alistibdha. Moja ya kazi ya Mtume ni kufuta ujinga huu. Lakini kulikuwa na zina inaitwa albadalia. Albadalia, marafiki walioshibana. Na mimi ninavyopima watu akili zao za siku hizi, naona hii albadalia haikosekani. Watu walioshibana kabisa, ambia bwana, tubadilishane wake.
Allahu Akbar.
Watu wa siku hizi wanashindwa hiyo. Mimi siamini kabisa akili za watu wa sasa.
Ipo.
Albadalia kwamba ni zinaa katika sifahul jahila, sifahul jahiliya, kwamba tubadilishane bwana wake zamzam siku tatu tatu, huyo anakuja kuna tatu. Ogopa ujinga huu. Mtume hakuingia katika zama hizo, yani wazee wake hawakuingia kwenye vitu kama hivyo. Zina nyingine ilikuwa inaitwa arrahatiya. Rahatiya ni kundi kubwa la watu kama 10 hivi na kuendelea. Hawa wanamkamata mwanamke mmoja, wanamuingilia. Akipata mimba sasa, yule mwanamke akiwa mjamzito, yeye ndio anaamua sasa baba mtoto awe nani. Lakini wakati mwingine wakitumia yule mtaalamu wa genetics, mtaalamu wa kusoma kwamba akikutazama jua huyu mtoto wa fulani, huyu nasabu inaendana na fulani. Lakini wengine ilikuwa ni ya vibanda kama vya sasa nadhani. Watu wataenza vibanda wanawake afu wanajiuza, lakini wanaweka bendera. Ile bendera ni utambulisho kwamba hapa kuna biashara isiyokuwa halali. Lakini yule mwanamke anakuwa makini na wale wanaoingia, hata wewe mia. Akipata ujauzito yeye mwenyewe tu ndo anasema fulani ndo kanipa, basi ndo anakuwa mtoto wako. Subhanallah. Hiyo mimi naona ni azina yurithul faqra, zina inaleta ufukara. Hakuna ufukara mbaya kama huo. Ndugu zangu Waislamu, tushikamaneni sana Na miongozo ya Mtume Muhammad. Nasabu hizi za Mtume Muhammad zina mafunzo mengi na mafunzo makubwa mno, tushikamane nayo. Mafundisho ya Mtume, hakuna mafundisho yenye baraka duniani na ambayo ni mazuri katika dunia kama mafundisho ya Mtume Muhammad. Ngoja ni nukuu mtu ambaye si Muislamu aliyefuatilia mafundisho ya Mtume alafu akasema maneno, anaitwa Johann Goethe. Huyu ni Mjerumani. Kule Ujerumani wanaamini ni mwanafalsafa mkubwa sana wa miaka ya 1784. Yeye alipopitia masomo mafunzo ya Mtume na sera ya Mtume, sababu wazungu wanasoma kila kitabu kilichoandikwa kuhusu mwenendo wa Mtume wanakisoma, wamjue huyu Mtume ni nani, kwa sababu wenzetu wana hobi ya kusoma. Watanzania hatuna hobi ya kusoma. Unaweza kumuona mtu ana mavitabu mengi lakini hajasoma hata siku moja. Kila siku ananunua lakini hasomi. Sababu ni ndio tabia yetu wa Tanzania. Lakini tuwe na tabia ya kusoma vitabu. Mwingine hata asiposoma yeye mwenyewe ni kitabu. Hawa ambao hibusige, wewe soma kama kichwa chako kama changu, kichwa cha diesel, soma. Kinachelewa kupata nani moto. Usome sana vitabu. Mwingine wewe ndio utasoma kurasa moja, yeye akisoma kurasa moja ni wewe umesoma vitabu vitano. Hayo mawahibu. Lakini kwa kawaida watu wasome. Johann Goethe kamsoma Mtume Muhammad, akaelezea yale mafundisho ya Mtume Muhammad akisema, his teaching is like a almighty stream that is flowing continuously, bestowing love and peace to all mankind. Hasa mafundisho yake huyu Muhammad ni kama mto wa utukufu ambao unatiririka kila siku. Ukiwa unapita huo mto kila siku, kila wakati, kitu kikubwa kile unachotoa ni mercy and love, huruma na mapenzi for all mankind, kwa wanadamu wote. Nyinyi ni mashahidi, ni mashahidi, mashahidi kwamba Muislamu akipata nafasi akaongoza watu, huruma yake inakuwaje? Siingia kwenye siasa, nasema tu Muislamu wa kweli ambaye kashiba mafundisho ya Kiislamu hatangulizi mali kabla ya utu, anatanguliza utu alafu mali ndio inapata baadaye. Lakini kama Uislamu haujaingia vizuri, atatanguliza utu kabla ya mali, atatanguliza mali kabla ya utu. Waislamu hatuko hivyo, wallahi hatuko hivyo. Ndio maana anapokuwa ameongoza Muislamu, na kuambieni Muislamu ambaye kaogelea katika mafundisho vizuri ya Mtume Muhammad, it's like a almighty stream that flowing continuously, bestowing peace and love for all mankind. Huyo anakuwa kama mto ambao unatirizisha maji kila siku. Hicho kinachotirizwa na huo mto kinatoa mapenzi, huruma na mapenzi kwa wanadamu wote, bila kujali huyu ni kabila gani, huyu ni mtu wa wapi, huyu ni mfupi, huyu ni mrefu, huyu Muislamu, huyu si Muislamu. Sisi Waislamu tunakusanya watu wote, muda wa kuwa ni mtu. Hayo ni mafundisho ya Mtume Muhammad, tushikamane naye daima. Na niliona kidogo nichangie hutuba hapa kuangalia uzazi wa Mtume Muhammad unatusomesha nini.
Afwan kwa kurefusha sana muda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.